Haraka. Watoto wa siku hizi muko aje? Muko namna gani jamani?
Mama yangu ya haraka ni gani?
Hata kama sisi ni wazazi na mtu unasikianga kwanza la mzazi. Huwezi kuniambia tu uko na uchungu ya brother yako kuliko mimi na mtoto wangu. Sijui umeniambia hapa eti umesikililia hiyo maneno kwa barabara, hata mama yako hajajua kama brother yako ameshutiwa.
Sawa, ngoja. Yaani sasa mimi brother yangu nisisikie uchungu.
Hapana, unasikia uchungu, but huwezi kusikia uchungu ukaniambia hata wewe hujaongea na brother yako, si ni kweli? Si umempata akiwa ICU, lakini wewe unaniambia brother yako ameshutiwa just because of Mary.
Sijaongea. Yeah, ICU.
Kwa sababu Mary alienda wapi? Alienda huko kufuata brother yako, angeungojea majanga ikampata kwa nyumba yake. Seriously? Unaongea hivyo?
So mama, nikubali tu ya kwamba brother yangu alikosa.
Yes, kubali tu kwa sababu
Aya, nikishakubali brother yangu alikosa, watoto mnatoa wapi? Juu kitu ya kwanza
watoto
Wewe huku umekuja kusaidia, huku umekuja kufanya nini?
mnatumia ngeli ya yani sijui ni gani hiyo mnatumia, hamko sure.
Unaona huyu brother yako mwenye ako ICU, ndio umuulize penye David ako.
So nitauliza aje mtu apumui?
Kabla akufe, juu najua anakufa. Kabla akufe, aseme penye David ako.
Haezi kufa. Haezi kufa.
Yes, hata kufa, lakini atuambie
Sasa ungeomba asikufe ndio umuulize mtoto mwingine ako wapi?
Kimbia umuulize saa hii akwambie kwanza.
Sasa nitakimbia aje mtu aongei?
Twende tusave mtoto.
brother yako kuna rafiki yake mwenye aliambia, huyo mwenye alikuwa anaishi na yeye alikuwa amejificha.
Mgani wewe uko na link, kuna mwenye aliambia.
Hapana, kuna kalink.
Huyo Wamboi, enda umwambie brother yako akwambie.
Sasa Wamboi, wewe hata ndio unajua kwake. Mimi sijui kwa Wamboi.
Kwake hayuko, kwani nafikia kwake tumeenda mara ngapi?
Sasa mimi nitamtoa wapi Wamboi?
Na unafikiria saa hii anaweza rudi kwake because that house is being protected? Haiwezi rudi kwake, that's a crime scene. Na still evidence bado ziko mpaka saa hii. Damu zenye ziko hapo zenye mire mpaka saa hii bado ziko. It's a crime scene. So usifikirie bado kuna kitu imeisha.
So ndio nakuuliza ni sawa, mimi mwenyewe natoa wapi huyo Wambo?
Hata akikufa bado kesi inaendelea.
Sasa so umesema eti brother yako alikuwa na haki, which means hata brother yako naanza kushuku. Brother yake akiwa na Mary alikwambia, alikuwa akiwa na Wambo alikwambianga, unajua Wambo kuna 1 2 3.
Sasa so nataka tusanitize simu yako because your intentions mimi sioni zikiwa sawa. Ni nini imekuleta huku kwanza? First of all, najua si Mary amekuleta huku. All that while mlikuwa wapi? Hazep. Na hakuna venye hatuwezi jua brother yako ameshoot mtu and hiyo siku zote haujui ameshoot mtu. So sasa hivi venye ameshutiwa ndio unakuja sasa kujipende.
Ningejua aje? Mimi ningejua aje nikiwa ushago?
Kwani si brother yako, kwani do you think that brother yako anaweza shoot?
Ningejua aje nikiwa ushago?
Ai.
Na mimi mama Mary si nilijua nikiwa ushago.
Ulipigiwa. Nimekwambia mama yangu simu yake haipatikani.
Na si ulikuwa unanilaumu kwa nini sikupigia mama yako?
Okay.
Eh? Ulikuwa unanilaumu kwa nini sikupigia mama yako? Ukijua tu vizuri sana simu ya mama yako ilikuwa imeharibika. Na mimi nikijaribu kumpigia simu iko mteja. Ningejuaje?
Okay.
Mi bora nimesema brother yangu.
Alex. Naona hapa Alex Njenje. Okay, let me search vitu zinakaa nini. Umesema je brother yako? Acha ni msearch OCS ama bro kitu kai. OCS. Umemsave OCS bro hata. Okay. So the last time mliongea naona ni juzi. Mliongea na brother yako juzi. Kwani alishutiwa lini?
Tunaongea naye juzi akiwa ICU. Hey.
Brother yako alishutiwa lini? Juzi, jana, lini?
Brother yangu ako na wiki.
Nitakuwa na wiki ICU.
Yeah.
Okay. Let me.
So huyo wa juzi sijui kama ni ghost.
Ama hii ni date? Acha nione OCS. Naona ni date.
Nyinyi watoto mtatuua.
Ni ghost ICU.
Gosi namna gani na umekuja jana?
Date 16.
Na ndio nakuuliza aje?
Date 16.
Aha.
Date 16 ndo mliongea na brother yako.
Yeah.
Aha. Na date 16 na Mary alishutiwa 15.
Mary alishutiwa kitambo.
Kitambo. Leo ni lini?
Mary alishutiwa
Mama jielewe.
Hapana, si ati kujielewa.
Mama yangu jielewe.
date 16 ndo naona ndo aliongea na brother yake.
Ehe. Aha.
Na Mary alikuwa ameshutiwa the other week. So hii date 16 naona amemwambia, hebu nianzie huko juu.
Hey. Hampati kitu pale, hakuna.
Oh. Sawa.
Miriam utanisaidia, sawa?
Tuko very clean.
Okay, ni sawa, haina shida. Acha tuone.
Yeah.
Acha nianzie huko juu.
Mary alikuanga date huko 10. Let me start from date 10. Hakuna kitu. Naona hapa mwambia ehe, sis mambo uko aje?
Nothing. Otile.
Kamwambia niko poa, niambie. Kamwambia there is something I want to tell you. Kamwambia okay, go on. OCS akamwambia nimemess, I don't know if you'll cover me up. Kamuuliza what again?
Kumes maybe amenini.
Nimemess. Akamuuliza what again? Kamwambia hii nayo itaenda viral because it has an evidence. Akamuuliza what? Because vitu zenye umefanya you cover up your own OCS, come on, nini inakushtua hivyo? Kasema Mary came today without informing me and she caught me and katika harakati hizo I shot her. Okay, ukaweka emoji ya kushtuka, ukamuuliza why? Kamwambia because I find out our plan and I wanted to kill her kabisa but akahepa. Kamuuliza what plan? The plan that we are having about David. Akamwambia yes. Okay, mko na plan na David?
Nani?
Sijaelewa ati David.
Ah, oh, mtoto hujaelewa namna gani na iko kwa simu yako wewe mwenyewe ndio uliongea
David ni nani?
Ati David amefanya nini?
story. Hey, David naye umekosa kumjua.
Naweza kosa kumjua juu David ni wengi.
Kamwambia sikia, akamwambia Wamboi alikuwa ameniambia leo anamleta because anamsumbua, so sijui kama alikuwa amefikisha kwa home juu mi bado sijakuwa kwa nyumba.
Mgani kwanza?
Kaniambia yeah, alikuwa amewafikisha, maybe ukifika home utampata. Okay. Unajua story ya David?
Jamani.
Sijui.
Ujuna ndio inaongelewa hapa.
Hujui na ndio mwenye
Sijui ni David mgani mnaongelea. Juu ni
Unajua David mgani?
huyu mtu ni kama naye tuite tu.
niko na rafiki yangu anaitwa David. Tunafanya naye kazi. So sijui ni mgani mnaongelea.
David mtoto wa OCS.
Mtoto wa SS.
Oh, yule mtoto wa OCS, yule wa brother yangu. Namjua lakini sijamuona bado.
Akasema nikifika kwa nyumba, akasema nikifika kwa nyumba nitaangalia then nitampeleka side ingine kwa sababu it's getting worse.
Hey, jamani.
OCS akamwambia sawa, but you know Mary hakuwa peke yake, alikuwa na the friend of which they were shooting everything. Akamwambia OMG, that's the mess. Akamwambia yeah, it's a big mess, so sijui tutafanya nini hapa.
Sasa wewe kwa nini uko hapa?
Sasa
Nikaona kuna call.
Kutuzuzu ama?
I've seen kuna call yenye mlipigiana, call ya like it is 24 minutes 53 seconds mkiongea na brother yako.
Wa? Mlikuwa sasa mnapanga nini jamani?
24 minutes 53 seconds.
ngoja mama.
David yako wapi?
Sitaongea na brother yangu. Hakuna kitu yoyote yenye mimi naweza ongea na brother yangu ingine.
Then
David yuko wapi?
Ngoja.
ako wapi David?
David yako wapi?
Mi sijui. Mi sijui mahali wapi.
Si David alikuwa analetwa kwako?
Analeta kwangu kama si yuko.
Si hapo amesema yes haukuwa that time but ukasema ukifika kwa nyumba utashughulikia.
Na kwangu hakuna mtu. Hiyo siku nikiongea na brother yangu hatukua. Bwana yangu kwanza alisafiri.
Unajua Bella huyu hatumuwezi saa hii. Huyu atafunzwa tu na mapolisi.
Alisafiri hayuko.
Nani alisafiri?
Polisi mgani sasa?
Polisi tu ndio wakuitie.
After that akasema hey,
Wagani sasa waniitie polisi?
Sisi?
Wagani polisi wagani ndio nauliza.
Ai. Mtoto ako wapi?
ako wapi David?
Mimi sijui mahali David ako.
Na hii inasema
Mimi nimeshuka kutoka ushago jana. Sijui.
na hujaongea na brother.
Brother yangu niliongea na yeye na niliongea na yeye kisalamu.
So we unajua Mary alishutiwa, unajua. So umekuja hapa kujifanya.
Mimi sijajua.
Na brother yako ndio huyo alikuambia amemess.
Na kamwambia anashutuliwa aje na yeye ni OCS.
Sasa mbona ashtuke na hajaua mtu?
Okay.
Oh, kwa hivyo angeshtuka akiwa na amekwambia tu vizuri sana alikuwa na plani ya kumuua.
So kuna ingine mama, hebu tuendelee. Hebu tuendelee.
Sasa anauliwa na nini?
Kuna ingine hapa anasema
Sasa mbona amuue mama, mbona amuue?
Sasa si ndio hii yenye amekwambia?
so you knew everything.
Pengine brother yangu alikuwa amelewa, si kuichukulia kirahisi.
Ati alikuwa amelewa na ulikuwa una reply messages na
Na alikuwa na reply.
Si kuichukulia kiuzito juu najua brother yangu saa zingine ana joke.
mmepigana for
Yeah.
Jamani.
He's a kind of a person anapenda kujoke. So mimi si kujua kama ni serious. Na ndio niliona hizo maneno Kwa platform yako nikakuja kuangalia.
Si hata uliona kwa platform yangu, hata before ulikuwa ushaambiwa.
Ulikuwa ushaambiwa.
Kuambiwa nilijua na joke na mambo ya David, I don't know. Sijui mahali
So
Na David,
yako.
unaambiwa mtu amepigwa
Na ndio
na David.
risasi.
nimekuja kujua mahali David ako.
Na mbona
Unakuja kutafuta mtu mwenye unajua penye yako wewe.
Sijui mahali yako.
Alafu ndo maana uko na imani hapo, una demand, oh lazima David nimuone.
Na bado lazima nione Mary.
Utamuona.
Mary hautamuona?
Lazima nione Mary.
Na hapa kwenye huo nasema eti nani Mary alikuja kwa alisikia ile maneno ya David yenye mlikuwa plan ya David, which means hata hii plan yote unajua.
Mi sijui.
Unajua.
Juu pale mmekuja na statement mbili. Mumesema mliona kwa simu ya brother yangu ameongea na Wambo. Kuna mahali mimi pale kwa Wambo nilitajwa sister yangu ana, kuna mahali
Na si ndio hii sasa
Alisema anapelekwa kwa wale watu wake.
pale kwa ile simu haikusemekana kwamba mimi napeleka.
Anapelekwa kwa watu wake. Na alipelekwa kwa hao watu na kumbe kwa hao watu kumbe ni kwako.
anapelekwa kwa watu wake,
Si unaona hata akipelekwa huku kwa
ni kwako.
So huku kwangu anapelekwa na mimi siyuko. Nani anaenda kumpokea?
mwenye hao watu wenye wako huko walikuwa wanampokea.
Alijua,
Si hapo umemwambia tu ngoja ufike kwa nyumba ndio utashughulikia hiyo kitu.
Hakuna watu kwa nyumba. Watu hawako kwa nyumba.
lakini wakati ulifika kwa nyumba, si ulimwambia wamefika?
Juu alipelekwa kureceiviwa na ghost.
Mimi hiyo sijui.
Hiyo hujaongea,
Mimi hiyo sijui.
Ngine akamwambia sikia mam,
iliandikwa.
Maybe hiyo simu yangu inajitype yenyewe.
ati nimeenda.
Jamani, gai. Oi, jamani.
Saa zingine iko na error.
Ya kujiandika.
Kwa ni mwongo tu kama brother yako. Tumepata brother yako amepika food hapo alafu anasema chakula imejipika. So pia imejitype.
Jameni.
Hiyo simu acha nikwambie, hata venye uko nayo hivyo inajitype.
Ati? Na kumbe tunatafuta kifo ya Mary inatoka hapa.
Amko vizuri na hii familia kina Mary.
Tuko vizuri ndio sababu ako na brother yetu.
Okay. Naona hapa that 16 years kwa mwisho mliongea akamwambia, yeah, nimenotice natafutwa but I'm trying my best kujificha. This one is getting more serious. Akamwambia huyu akamwambia si utoke hapo penye uko, mbona unashinda umekwamilia mahali pamoja na hata urafiki yako anaweza kusaliti. Akamwambia no, I trust my friend but nikiona dalili za kunisaliti I'll just go. Akamwambia toka haraka because me I don't trust your friend anymore. Anaweza kuwa hata amelipwa achunguze chunguze. Akamwambia no, my friend cannot be like that.
Jamani.
That was the last conversation waliongea that date 16.
Jamani.
Na ikaishia hapo, si ndio? Kuna mahali umeona ati David ako kwangu? No. Haya, brother yangu alikuwa kwa rafiki yake, sawa.
Unajua mahali David yuko.
Ni vibaya mimi kusave brother yangu?
Hiyo yote unajua.
Ni vibaya?
Lakini kwa nini ukuje hapa kama hamuna nia mbaya? Hii ni familia ingine.
Hatuna nia mbaya, mimi sina.
Hii ni familia ingine. Hii ni familia yangu.
Mimi nataka kwanza kuona Mary.
Familia ya Mary ni familia yangu, si ndio?
Unataka kuona Mary kwa nini? Na ulijua alishutiwa kitambo, mbona ukuja kumuona?
Nataka kwanza kuambia Mary bwana yake aka ICU. Nyinyi
Ndio nini ifanyike?
Unamwambia ya nini?
hamwezi fikisha ujumbe vizuri kama mimi.
Ndio nini ifanyike?
Mimi ndio naweza fikisha ujumbe vizuri.
Ndio nini ifanyike?
Na ni kweli unaweza ni kweli unaweza kufikisha ujumbe wa mauaji.
Unaona?
Hakuna kitu kingine, ujumbe tu.
Ndio nini ifanyike?
Mama, unaona kama mimi niko na kitu ya kuua hapa?
Iko hapa, evidence iko hapa yote.
David ako wapi?
Chenye unaweza kufanya iko hapo.
Mimi sijui mahali David yako na David hakukuja.
Tutatolea David penye yako.
Hakukuja na sijui mahali yako na ni nyinyi mtanipea watoto.
David utamtoa. David utamtoa.
Nyinyi wewe na wewe mtanipea watoto. Juu mimi sijui.
Wewe uko na mtoto alafu nakuja hapa kuclaim watoto.
Mimi sijui.
David utamtoa. David utamtoa.
So mimi nitatoa na nyinyi mko na mtoto, mnasema niko na mwingine, niko na mwingine nikiwa nimetoka ushago leo.
Simuniitie polisi wachukue huyu mtu. Unajua sasa huyu sisi anaona kama tuko tu na jokes tu hapa.
Ha. Ah.
Anajua chenye kinatendeka kwa brother yake, anajua chenye kilitendeka kwa Mary, anajua
Eh.
Kuna message imefika hapa ya CC.
chenye
CC sijui ni sister ama ni nini CC. Inasema bro ako in a very critical condition, sijui kama utakuja kumuona na sijui shughuli kama umemaliza. Shughuli gani hiyo? Hiyo ni message imeingia sahi. Acha niingie kwa hii chat. Pande juu. CC ni nani? Sister yako ama ni nani?
My young sister.
Acha niangalie leo venye wamechat. Kamwambia kuna call, kuna a long call naona hapa iko hapa 34 minutes 2 seconds waliongea. Then akamwambia sawa, ndo naelekea huko. Huyu ndo akamwambia hivyo CC, na hiyo ni za leo. Sawa, ndo naelekea huko. CC akamwambia make sure ume accomplish mission because kudeal na mtu wako uhai hiyo kesi ni ngumu. Afadhali akufe ndio tumalizane na hiyo story yote.
Kamwambia sawa, usijali, I got you.
Mary wangu
See you know my innocent face itaji.
Brother yangu hawezi kufa.
Na mtoto wangu pia hatakufa.
Umekuja kuua Mary wewe.
Sikudanganya, umekuja kuua mtoto wangu.
Nimesema brother yangu hakufi.
So umekuja kuua Mary.
Sawa, umekuja kuua Mary kufunika evidence.
Maana sister yako hapa anasema ati kudeal na mtu mwenye amekufa ni rahisi. Si kama kesi ya mtu ako hai.
Ni rahisi kuliko ahai.
Umekuja kuua Mary.
Mimi hebu mniache.
Oh, hata we mwenyewe unajua tu vizuri sana you have a, hey, hey.
Miriam, nishikie hii simu. Umekuja kuua Mary.
Hey.
Sasa mbona niue Mary?
Si hivyo ndio umetumwa.
Ana si ndio hiyo
Mbona niue Mary?
Ndio maana unang'ang'ana kuona Mary, si ndio?
mnaongea. Eh?
Mi nataka kuona Mary.
Unataka kumuonea nini?
Niko na ujumbe na yeye.
Ujumbe gani?
Ujumbe ya kumumaliza.
Siwezi waambia nyinyi, mbona niwaambie nyinyi?
Ujumbe gani? Tuambie sisi tutampelekea. So your aim hapa ni kuja kuua Mary.
Hapana, siwezi. Kuna private and confidential.
Hautaona.
So hii lazima tu Mary mwenyewe.
Hautamuona. Mary hautamuona, tuma watu wengine labda. Lakini Mary tu mwenyewe kumuona haumuoni.
Na utatupatia David penye yako.
Yes.
Because what I'm going to do, uta regret kwa maisha yako.
Sasa David. Sasa heri tu ni regret juu sasa hapo kwa kuregret sina. Hata Mungu anajua sina huyo mtoto.
Na simu yako inasema?
Kusema imesema hajafika.
No, I want those hizo messages nizi screenshot niziweke kwangu.
Sawa.
Kai.
Hajafika.
Okay.
Umesikia venye message imesema?
Fanya hivyo Miriam, sawa? Nifanyie hivyo. Niulize, we unajua penye David ako. Hii plan yote brother yako ako nayo, you know.
Mimi sijui.
You knew it all along. Venye Mary alishutiwa that same same day uliambiwa.
Ulijua. Alafu unakuja kujifanya hapa ati hata mama ajui, ati kwa nini sikupiga, sijui ni kwa nini, ni vile tu
Unakuja hapa kujifanya ati sijaambiwa nini na nini na nini and yet you know.
Yaani nyinyi mnaongelea Mary mwenye ako alive na wangu ana struggle, hata pengine amekufa, mnaongelea
sikukuta.
Akufe.
Hata ingekuwa vizuri.
Akufe.
Ingekuwa
Haleluya, tutakuja matanga.
haezi kufa, haezi kufa,
Akufe, tutakuja
kwa sababu
hawezi,
matanga.
unaona sasa vile hamuwezi kukesi na mtu mwenye ako hai.
hawezi, hawezi, hawezi,
Hata sisi hatutaki kukesi na mwenye ako hai, afadhali akufe.
hawezi. Sasa akishakufa mtakesi na nani?
Kwa sababu intention zenu zilikuwa mingi.
Akishakufa heri uombe akuwe hai ndio mkesi na yeye.
Unaona, ngoja. Mlikuwa mnamaliza Mary asikuje kujua kesi yenye imeua mtoto wake ama kwenye mtoto wake ako. Kesi ya mtoto wa huyo brother yako iko hapo ndani.
Hello.
Na hiyo ndio unataka kumaliza mtoto wangu, hautamaliza.
Habari ya kushinda senior. Yeah, nilikuwa hapo kwa kamera na nimenini.
Mimi naweza ua mtoto wa brother yangu.
Sister ya OCS mwenye alishoot Mary amefika hapa.
Eh?
Ndio pale nini? Simu.
Nimesanitize simu yake na nikapata kuna venye ako behind hii kesi.
Yes.
Sijui kama unaweza nitumia mtu tafadhali akuje, kama unaweza pata mtu wa haraka akuje nisaidie hapa.
Yes.
Okay, kuna shida.
Yeah, nimesanitize simu yake nikapata ko behind all this.
Alafu ako arrogant.
Alikuwa anajua Mary ameshutiwa and brother yake, na sasa ni kwa simu nimepata ni kama ametumwa akuje amalize Mary. That's why ana insist kwa na Mary, na kumbe pia yeye ndiye anajua penye mtoto wa Mary yako.
We huyu anafaa kuwa ndani ya wazee.
Sasa sijui kama utanitumia mtu.
Nikuwe ndani ya cell kama kuna evidence ama hakuna
Wacha nione
Si iko.
evidence. Ish.
Na iko kwa simu yako.
Iko, umeona amefika?
Yeah.
Hajafika.
Mtoto alifika.
Yani ilikuwa ana
Aki tafadhali kama inaweza fanyika haraka, nataka hata tumfunge huyu.
Hapana.
haja. Tumieni Kiswahili mzuri.
Yeah, acha nitafute kitu cha kumfunga.
Basi sasa polisi ndio watajua sasa kutumia Kiswahili mzuri.
Ukinitumia mtu nitafurahia sana senior.
kama
Sisi hakuna kitu chenye huwa tunajua.
Haya, sawa. Fungua. Wewe.
Mimi
Hapana.
Tutakutandika, unaenda wapi?
Yes. Hapa.
Wewe.
Hapa. Huwezi ua mtoto wangu. Hebu funga. Funga, funga, funga.
Jangili.
Funga, funga kabisa. Wamezoea mnakuja kufunga funga hapa kuua watu ovyo ovyo, halafu unakuja kujifanya hapa eti hujui kila kitu.
Jangili. Funga.
Fungeni, mfunge mpaka hii shingo.
hata hamna ushahidi.
Funga,
Hamna.
Shahidi iko.
funga,
Hakuna.
Iko.
funga, funga,
Hata hamjui kitu mnafanya.
Fungia kwa kiti. Fungia kwa kiti.
funga.
Miriam, fungia kwa kiti.
Mtoto wangu hatauliwa. Mtoto wangu hatauliwa. Inauma sana. Unakuja kuua watu hapa ovyo ovyo.
Leta hadi kwa mkono.
Dada.
Leta hadi kwa mkono. Wewe, so umetumwa, si ndio?
Natumwa kukuja kumaliza mtu hapa alafu
Muuaji, kidnapper.
Utatumwaje na maiti?
hapana.
Deal na maiti, chote uone. Maiti tutadili nayo ni huyo brother yako.
Ni huyo.
Lakini si Mary. Wewe unafikiri ulikuwa umekuja kudeal na wajinga? Nafikiri ni wajinga umekuja kupatana na wao.
Useme eti mpaka mtoto wangu akufe.
Mtoto wangu akufi.
Wetu akufi.
Mzee jela.
Brother yako ndiye
Atakufa.
Akufi, akufi.
atakufa.
Na nisijue penye yako, nitaenda kummalizia.
Na hakuna mtoto.
Acha nikwambie.
Hakuna. Eh, so pia unataka kuua.
Anakufa. In the mighty name of Jesus atakufa.
Enda ua, enda ua.
Atakufa.
Enda ua.
Huyo ni muuaji.
Hata pia wewe ukwe sel.
Hafai kuishi.
Eh.
Na wenzake si ndio wamemshuti, si Mary wangu?
Hafai kuishi.
Mm.
Wenzake ndio wamemshuti.
Mary wako ndiye amefanya akashutiwa. Kama angekuwa na kierere kwenda huko.
Oh, Mary ndiye
Eh.
kierere.
Ehe.
Mimi naona ukifanya leta.
Huyo anafaa viboko. Mimi hata nafaa nimtandike.
Leta tumtandika, hata polisi wakifikanga hapa hao wametandika.
Takutandika, tunakufungia kwa hii kiti, hakuna mahali unaenda.
Hakuna.
Umesikia?
Nyinyi fungeni, mtaniachilia tu na hao polisi wenu.
Okay.
Oh.
Mm.
Okay.
Oh. Ndio maana unaambia brother yako ni
Tuone.
Hmm.
kwa nini anashituka, anashutuliwa na nini na yeye ni OCS.
So mbona ashtuke?
Oh. Ni sawa, ndio maana hata wewe ushituki.
Ah. Hmm. Mi sishtuki juu sina mtoto.
Secret singapi zenye unajuana?
Sina mtoto. Sina.
Wacha kurushiana na mwana.
Sawa. Sina.
Wacha.
Sina.
Naona
Sina.
Utanyamaza.
Hmm.
Utanyamaza msichana.
Sina. Hmm.
Utanyamaza.
Hmm.
Bella, hawa watu ni kama wametuzoea.
sana.
Hey.
Eh? Mbona unaongea na kiburi hivyo?
Ah, mmeona mko na evidence.
Oh, iko.
Eh, mbona unaongea na kiburi hivyo?
Simu yako ni evidence.
Hmm.
Iko.
Nini ingine unangoja?
Nimekwambia hiyo simu inajitype.
Kaa hapo unakujiwa. Acha ijitype.
Wacha nikae.
Uzuri inajitype na ni simu yako.
Na simu yako.
Kwa hivyo ni wewe ndo unashikwa. Do you own the phone?
Yes.
Hmm.
We don't want to know kama inajitype. We don't want to know.
Ama haifanyi.
Nitakuwa aje sure hujaandika hiyo maneno?
Mimi nime
Mm.
Aya.
Ona huyu.
Leo. Leo.
Nimesema simu yangu inajitype.
Nimekuwa na wewe date. Nimekuwa na wewe date 16.
Ha.
Nimekuwa na wewe. Mimi hata nishai kuona na nakuona leo mara ya kwanza.
Oh. Mm.
Do I know you?
Mm.
Au majangili wakana kiburi Bella.
Ate kusema
Kaa hapo ungojewe.
Hao watu wana kiburi.
ukweli na watatumaliza hii Kenya.
Eh?
Eh?
Hmm.
Alafu
We are going to get out of
Ati mnataka brother yangu akufe.
Hao ni wale watu wanakufa
Akufe aje?
ati
wakuja kutuuliza.
Atakufa.
unajua my innocent face nitaenda huko na sisi tumeionea hapa 18.
Mm. Mm. Heri mnaonea 18.
Ati your innocent face will save you. Hey, acha tuone penye itakusave.
Mm.
Leo acha nitumiwe.
Wacha.
Iko wapi hata simu yangu? Maybe nimetumiwa namba na iko wapi?
Yeah.
Iko wapi? Oh. Maybe nimetumiwa namba. Iko hapo.
I wish mnanipea time na deal na hawa watu.
Yes.
Kwa
I wish mnanipea time.
Hmm.
Wauaji.
I wish mnanipea time.
Kwa mama.
Hmm?
Eh? Tunajifanya siku hizi hata mama atrustiwi. Eh?
So wako ndiye anatrustiwa.
Asi ndio sasa wangu alikuwa
We, funga hii mdomo. Unajua ni mtu mzima unaongea na yeye.
Ah, yeye naye afunge mdomo pia.
We, funga hiyo yako.
Mm.
Nifunge mdomo.
Eh.
Madam, hebu acha kuongelesha mama vibaya wewe.
Ngojea
Unajua sijakuchangamkia wewe.
Wewe.
ngojea mamangu akuje
Nitakupiga.
Wewe.
Ah ah,
mpishane na yeye.
Kila.
hebu nyamaza we.
Mm.
Mama yako anakuja.
Nitakupiga piga ushangae. We.
Wacha akuje sasa tuone.
We.
Wacha akuje vizuri sana.
Mm.
Tuone.
Hata mama yake naye anajua kila kitu hapa.
Mm.
Ungenipea wakati.
Anasema eti simu yake ilikuwa eti sijui imeharibika, imeharibika aje na mnaficha kila kitu.
Mm. Mm.